Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A very warm welcome to ANNOOR with me, Halima Bint Omar. This is a show where we focus on entertaining you as well as enlightening you on all matters deen. Na kama kawaida, on this segment, it's all about enlightening you. Today, we are going to be discussing about the topic of keeping somebody else's secret, ama kuhifadhi siri. And you know, it's important to keep somebody else's secret instead of prying into them. But without further ado, let me introduce the guest of the day, Sheikh Jamil Hamza, who will take us through this topic, inshallah, with an in-depth analysis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena Shehe, umetutupa hapa kwenye kipindi.
Jamani, nimekaribia, niko ndani kabisa, ni dhuruf, na unajua ni vizuri tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi na muda aliotupatia. Unajua unaweza mwachana na mtu dakika 5 ukasikia habari nyingine, sio?
Naam.
Kwa hivyo tuko sawa sawa, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Leo tunazungumzia kuhifadhi siri. Tutangulie labda na utufafanulie, je, kuna siri ya watu wawili?
Kwa hakika siri ya watu wawili ni ngumu sana, isipokuwa watu wanaoaminiana sana. Lakini wengi katika wanaozungumza masala ya kijamii husema siri ya watu wawili hakuna. Ni aidha kama ni watu wawili, iwe ni wewe binadamu mmoja na wapili wako awe ni Allah subhanahu wa ta'ala, yani manake Mwenyezi Mungu. Ndio wakafika mahali wakatuambia mimi na wewe kwamba ij'al sirraka baina ithnain anta wa rabbuk, ifanye siri yako iwe ni kati ya watu wawili, yani wewe mwenyewe mwenye hiyo siri, alafu wapili wako awe ni Mola wako au Mungu wako. Sababu gani? Kwa sababu Mungu wako hakuna siku atapiga gumzo na marafiki na majirani zako na wale pengine wanaokufuatilia na wanaokuchimba. Lakini unapokuwa umeenda kuelezea wapili wako, labda ni rafiki yako, basi ujue na huyo rafiki yako naye anaweza kuwa ako na rafiki yake. Kwa hivyo siri ya wawili haipo, isipokuwa wachache wanaweza kuaminiana katika siri za watu wawili. Naam.
Tayeb. So hata walio kwenye ndoa hawana siri?
Na ndio maana zikaja hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusisitiza kwamba wanandoa wanafaa wafiche siri zao, kwa sababu wengi hutoa siri zao wanapozungumza katika mabaraza, katika mikutano na watu mbalimbali. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahihi, bal ulama al-Imam Hafidh al-Dhahabi ameiweka katika orodha ya al-kabair, yani madhambi makubwa. Jambo gani hilo? Naam, la mwanandoa, yani wanandoa kuenda kutoa siri zao, sawia ni za kitandani au mipango yao na mikakati yao ya kimaisha. Mpaka Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wanandoa wanapofanya siri zao sawia ni za kitandani au ni zipi, hasa kitandani, kisha basi wasiende kutoa zile siri zao. Kama ni mume asielezee waume wenzake jinsi alivyo mkewe fundi au mnyonge kitandani, asielezee. Au mke naye asielezee wake wenzake jinsi mumewe alivyo mahiri na alivyobobea katika fani ile kule kitandani usiku. Na akasema lau mtu au wanandoa watakuwa wanaelezea mambo yao usiku, basi ni kama shaitani alivyokwenda kulala na shaitani mwenzake. Kwa hivyo imefananishwa tabia ya kutohifadhi siri kati ya wanandoa Kama mnatajataja siri zenu za ndani nje, ni kama shaitani amekwenda kumuingilia shaitani wa kike, yani shaitani wa kiume kamuingilia shaitani wa kike. So umeona tatizo hilo. Kwa hivyo, na ndio maana pia natolewa nasaha kwamba wanandoa wahifadhi siri zao, kwa sababu ni wawili, sio? Na wengi hutoa isipokuwa wachache wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewahurumia. Na ndio maana katika swali lilotangulia kuuliza sema ni namba ndogo sana yenye watu wawili watahifadhiana siri. Naam.
Na mbona imesisitizwa tuhifadhi siri?
Dini imesisitiza tuhifadhi siri kwa sababu katika kutoa siri ndio chanzo cha kumpatia hasidi nafasi akaweza kukuhusudu, na pia yule adui wako akaweza kukuendea mbio na akapata upenyo, maanake nafasi, akapata chance na akajua wapi atakuatakia au ataanzia kukushambulia. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, istainu, wakati mnafanya mambo yenu takeni kusaidiwa na Mwenyezi Mungu, ala qada'i alhawaiji bil kitmani, katika kukidhiwa zile haja zenu na mambo yenu, bil kitmani, kwa siri, yani maana yake kwa kuficha sana. Sababu gani? Mbona isisitizwe tufanye mambo yetu kwa kuficha au kwa siri? Naam, kwa sababu kula dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema anapojulikana siri ya neema zake basi huhusudiwa. Kwa hivyo ndio maana tukawa tunasisitizwa kuficha siri, kwa sababu tunaweza kumpatia adui au yule mbaya wetu nafasi ya kutuhusudu baada ya kujua siri za maendeleo yetu au siri za ndoa zetu au siri za maisha yetu na kadhalika. Naam.
Na mtupe mifano katika Quran ama hadith ambazo zinazungumzia siri.
Tayib, Quran, hadithi zinazungumziaje kuhusu siri, sivyo?
Naam.
Naam. Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye kwanza, tuanze na maneno yake katika Al-Qur'anul Karim, atuambia in tubdu sadaqati fani'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqaraa fahuwa khairun lakum, kama mtaficha ama mtazidhihirisha, kama mtadhihirisha maanake mtaweka wazi zile sadaka zenu mnazopeana. Yani hapa Mola alikuwa anaelezea jinsi gani tunatakiwa tutoe sadaka au kumsaidia mtu. Asema kama utaficha, unaona aya kwanza inaanza na jambo kuficha. Kama utaificha ile sadaka ama ule msaada unaotoa kumpatia mtu, fani'ma hii, basi ni vizuri sana, yani hiyo ni sadaka nyingine mzuri sana. Lakini wa in tukhfuha, kama mtafanya mtadhihirisha, kama mtadhihirisha zile sadaka mnazotoa, mkazidhihirisha, mkaonyesha watu, mtu huyu na ule akajua kwamba umemsaidia mtu fulani, ni sawa. Lakini wa in tukhfuha, kama mtazificha, kama mtaficha, watutuha alfuqaraa, alafu muwape mafukara, fahuwa khairun lakum, basi hivi au njia hii ndiyo bora zaidi kuliko kudhihirisha. Manake kutoa kwa siri ni vizuri zaidi kuliko kutoa kwa dhahiri. Na tena akaendelea katika aya nyingine mtawalia, aya zifuatazo kama ya pili yake au ya pili yake, naam, asema subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna amwalahum billayli sirran billayli wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Watu ambao kwamba hutoa mali zao kusaidia wanyonge na wenye haja usiku na mchana, Sirran, angalia kalima cha siri, kwa siri, lakini pia wa alania, na hata kama ni kwa dhahiri pia. Basi falahum ajruhum, watu hawa watakuwa wanapata ujira wao kwa Mola wao. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwa hivyo unapata Quran imezungumzia vitu za siri, na hapa ukitizama ni katika mambo ya kheri. Kwa hivyo hata katika mambo ya kheri na mambo ya yani siri zako au mambo yako ya ibada katikati yako na Mola wako, pia option ile Mwenyezi Mungu ametuchagulia ya kwanza ni siri. Na ndio pale pia Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokwenda kuishiria ama kuteremsha aya kuhusiana na hijab ama na jilbab, Mola aliposema ya ayuha nabiyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, ambia wa bibi zako na wasichana wako na mabibi za waumini kwamba wajifunike majilbab na mahijab katika miili yao. Ilikuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha ya kwamba lengo ni kuweka siri, yani kuiweka miili yao hao wanawake katika siri, yani siri za urembo wao zisijulikane, na kadhalika rangi zao pia zisijulikane sana, na yale maumbile yao pia yasiwe ni yenye kudhihirika kwa wengi. Kwa hivyo Al-Qur'an inazungumzia siri katika mili, katika amali na hata katika mazungumzo au katika miamala mbalimbali. Ndio Mola asema, akaendelea katika aya dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, hilo itakuwa yani ni ngumu kujulikana, kwa hivyo haitakuwa rahisi kuudhiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa tuende katika hadithi, amesema katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, Abu Huraira akaipokea hadithi hii, hadithi ni katika Bukhari na Muslim, kwamba kuna watu saba yudhilluhumullahu, Mwenyezi Mungu atawafunika katika kivuli chake siku ya Kiyama, si kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Fadhakara alhaditha, hadithi kaendelea kutaja mambo kadha wa kadha, wafihi, lakini ndani yake kuna jambo la kufanya siri au kuweka siri. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rajulun, na katika wenye watawekwa katika kivuli siku ambapo kwamba hakuna kivuli, ni mtu ambaye kwamba tasaddaqa, ametoa sadaqa kwa mkono wake wa kulia, mpaka fa akhfaha, akaificha ile sadaqa mpaka mkono wake wa kushoto haukujua au usijue kitu gani ambacho kwamba mkono wake wa kulia umefanya. Maana yake ni kwamba unapofanya taa au mambo ya khairi, sadaqa na kadha, jaribu ufiche iwe ni siri, kwa sababu unapoweka dhahiri dhahiri sana huenda ikakaribiana na riaa, ikakaribiana na kujionyesha na kadha na kadha. Kwa hivyo hata Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema watu hupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati na kila mara wanapomwomba Mwenyezi Mungu msamaha, illa almujahirun, isipokuwa watu ambao kwamba hawana siri katika kutenda au katika kuteleza kwao. Unajua binadamu sisi hatuko kamili, saa ingine tunateleza, unafanya hili na lile, lakini angalau unapoteleza au unapofanya la mukhalafa, angalau iwe unasitiri, unaficha, kwa sababu ni haraka kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atateremsha yani kanafi yake, atamfunika yule mtu, kisha amsogeze karibu naye, alafu amnong'oneze, amuongeleshe katika masikio yake ya kwamba unakumbuka siku fulani na fulani, mahali fulani na fulani ulinikosea, unakumbuka? Kisha yule mja aseme naam, nakumbuka Mola wangu, sina namna, lazima nikumbuke na sitaruka. Basi Allah atamwambia yule mja kwamba ulinikosea kwa siri na nikakustiri na ukayastiri yale ambayo kwamba ulinikosea duniani, nami nakusamehe kwa siri. Kwa hivyo unapata Mtume sallallahu alayhi wasallama anafichua kwamba Mola atakuwa na siri katikati yake na baadhi ya waja wake siku ya Kiyama, yaumal hisab. Naam.
Naam. Anayetoa siri ni mtu aina gani?
Bila shaka anayetoa siri yupo katika kundi la watu wanafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna watu waliomsumbua Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati anapokuwa na kabineti yake, wakakaa chini wakazungumza mambo fulani na siri fulani na mikakati fulani, kisha wakasema haya tulioyazungumza iwe ni siri katikati yetu. Baadaye anakwenda kuyapata yale mambo ambayo kwamba walikaa wakasema ni siri, yamefichuka kwa watu wengi, isipokuwa yani hakuna watu waliomsumbua Mtume katika mambo kama hayo isipokuwa kina Abdullah bin Ubay bin Salul. Na huyu bana alikuwa ndio kiongozi wa wanafiki, na miongoni mwa jambo lililomfanya mpaka akapata uongozi huu wa unafiki ni kwamba alikuwa amesimama na amejitolea kutoa siri za Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati anapokuwa ameketi na masahaba zake au na watu wake katika kujadili mambo haya na yale, kisha wanafiki wanayachukua wanakwenda kuwapelekea maadui zake Mtume, na wanakwenda kuyamwaga na wanakwenda kuzifichua siri zile. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba anayetoa siri za watu anaingia katika kundi la wanafiki.
Shehe, umesema anaingia kwa kundi la wanafiki. Je, kuna siri ambayo in a situation yenye it's a matter of life and death, ile siri ukiitoa labda itaokoa mtu mahali, utakuwa wewe ni mnafiki?
Wakati rudia tena swali lako.
Ikikuwa ile siri ukiitoboa labda itasave mtu mahali, it's a matter of life and death, itakuwa wewe ni mnafiki katika hiyo hali?
Naam. Hapana. Unajua kwa nini huyu anayetoa siri sampuli hii ama anayetoa siri akaingia katika unafiki ni yule anayetoa siri katika manufaa ya watu au katika mikakati ya watu ambao kwamba wenyewe wamepanga kwamba tunataka tufanye hivi na hivi na hizi hatua ndio tupige hizi hatua, lazima fulani na fulani asijue, kwa sababu yeye anatupiga kwa njia nyingine au yoyote. Kwa hivyo anapotoa mtu kama huyu ndio anaingia katika wanafiki. Lakini ikiwa ni siri ambayo unapoitoa ni ku save life ya mtu, kwa sababu labda amepangiwa mabaya, kapangiwa kadha na kadha, basi haingii katika unafiki. Na kwa nini haingii? Naam, moja katika viumbe ambavyo walikuwa wakifichua siri ambazo ilikuwa ni za kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Jibril alikuwa mara nyingi anakuja kumfichulia Mtume sallallahu alaihi wasallam siri ambazo maadui wake wamempangia. Naam. Kwa hivyo hapa hatakuwa ameingia katika unafiki, bali atakuwa ameingia katika kumuokoa ama kumsaidia mja. Na katika situation kama hii basi sharia imeruhusu mtu aweze ku-expose ama aweze kumwelezea yule mwenyewe yale aliyopangiwa kwa siri. Naam.
Ina apply pia kwa situation yenye tuseme uko kwa ofisi na unaona mambo ya ufisadi yanaendelea, ukiweza kutoboa ile siri pia itakuwa it's on the right path.
Okay, pia na wewe utaangalia kwamba utapata madhara gani baada ya kutoboa ile siri na umetegemea nini pia, sababu tunaona kama mambo na ufisadi huwa kuna zile tume ama kuna zile tume ambazo kwamba zinashughulika na mambo ya ufisadi. Kwa hivyo ni vizuri kama utaenda kutoa zile siri, lakini na wewe ucheze safe, kwa sababu unaweza toa ile siri na ikawa ndio kazi umekosa, na ikawa hata umri pia ama maisha pia ukakosa, unaweza malizwa, kwa sababu mara nyingi kumtoa mtu kumtoa simba nyama mdomoni ni shida na ni mtihani.
Naam.
Kwa hivyo you be wise.
Naam, hapo busara itatumika.
Sawa sawa.
Ewa.
Kuna yule ambaye siri yake haiwezi fichika. Naam.
Kwa mfano kama mimi naweza mficha binadamu mwenzangu siri, lakini huenda kuna yule ambaye kwamba hafichiki siri. Naam, asiyefichika siri peke yake ni Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Kwa nini? Kwa sababu wa huwa ma'akum aina ma kuntum, daima tulipo ama tunapoingia, tunapotembea na tulipojificha, basi Mwenyezi Mungu ako pamoja nasi. Sasa tutampatiaje ama tutamfichaje siri Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Na pia atuambia katika sifa zake Mwenyezi Mungu ni kwamba ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri. Wajua siri ni iko juu juu, lakini kuna ile ambayo iko ndani zaidi ambayo ni akhfa. Akhfa maana yake ni jambo lililofichika, hakuna yeyote anayelijua isipokuwa yeye peke yake. Kwa mfano kama sasa hivi hatujui lenye litatokea baada ya dakika 5 zijazo. Kwa hivyo hii ni akhfa, lile lililofichika. Kwa hivyo anajua siri Mwenyezi Mungu, yataliu alayhi, na anajua hata ile ambalo kwamba halijafanywa siri, yani anayajua. Kwa hivyo Allah peke yake ndiye ambaye kwamba hawezi kufichika siri. Hata ufanyeje yani atakuwa anaitambua tu siri yako. Lakini sisi binadamu kwa binadamu tunaweza ficha siri. Ndio maana unaona waliaudhu billahi min dhalik, mtu ako kuiba katika kampuni, mtu ako kufanya kadha, mtu anachiti mahali, lakini siri yake hakuna mwenye anajua. Na pengine mtu anaweza endelea na hali kama hiyo miaka na miaka, lakini Mwenyezi Mungu ile wakati unapanga tu tayari ashajua zamani zamani na zamani. Naam.
Mitume nao walikuwa na siri.
Anbiya alayhim salatu wassalam walikuwa na siri katika mambo ya kidunia, baadhi ya situation, na ilikuwa inachukua baadhi ya sababu kwa nini wawe na siri, kwa sababu walikuwa wakiona labda muda wa kufichua lile jambo bado, ama situation sio nzuri kwa sasa, likifunguka hili jambo ama likidhihirika, linaweza fulana anaweza dhurika, au linaweza vuruga amani, au linaweza vuruga kadha na kadha. Lakini katika sharia na katika dini hawakuwa na siri kabisa, na ndio maana unaona mwanamke mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, najua hakika Mwenyezi Mungu haoni haya katika haki. Nataka kueleza jambo la ndani. Jambo gani? Anauliza kwamba lau mwanamke atalala alafu apate wet dream na akiamka asubuhi anafaa kuoga. Unajua hili ni jambo la ndani sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo alimuelewa na akamjibu akamwambia kwamba naam, idha ra'at alma, kama yule mwanamke ataona maji itabidi aoge. Unaona? Kwa hivyo katika haki na katika dini manabii hawakuwa na siri, lakini walikuwa na siri mitume. Na ndio maana unaposoma katika historia ama katika sira unapata kuna sahaba mmoja ambaye alijulikana kwamba ni sahibu sirri rasul, yani mweka siri za mtume, ambaye alikuwa anaitwa Hudhaifa ibn al-Yamani. Huyu bana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapoona jambo ambalo linahitajika liwe siri, basi alikuwa akimuita Hudhaifa. Na hapa tunatakiwa kuzingatia sana, kwa sababu kitambo nabii aone Hudhaifa ana kifua cha kubeba siri, bila shaka itakuwa uaminifu wa Hudhaifa katika kuweka siri ulikuwa kiasi cha juu sana. Kwa hivyo mpaka alipokaribia ama katika mwisho mwisho wa umri wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Hudhaifa akamwambia, nataka nikupe miongoni mwa siri ambayo ilikuwa ni, yani alimtajia baadhi ya kundi la wanafiki, akamwambia fulani ni mnafiki lakini siri, fulani ni mnafiki lakini iwe siri, fulani ni mnafiki lakini iwe siri yako.
Hudhaifa alificha yale maneno, hakuambia mtu yeyote kwamba Mtume aliniambia fulani na fulani ni mnafiki. Hapana, alificha ile siri mpaka maondoko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Nabii alipokuwa hayupo ulimwenguni, alikuja akaweka zile baadhi ya siri kwa baadhi ya viongozi wa Kiislamu ili wasisumbuke na wale watu, wasiwastaajabikie mbona hawa watu wako hivi. Ikawa anatobolea baadhi ya zile siri, na ilikuwa ni ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anaweza kueleza baadhi ya watu siri zile. Kwa hivyo akawaeleza kwamba fulani na fulani Mtume aliniambia ni wanafiki, kwa hivyo tahadhari nao ewe amir, tahadhari nao ewe kiongozi fulani, kwa sababu Mtume alinitajia kwamba yule bana alikuwa ni mnafiki, lakini kipindi kile ilikuwa ni siri yake. Naam.
Naam, sijui kama kunaloweza ongezea pia ukimalizia utupe nasaha kama umma na pia kama vijana.
Daima ni vizuri tujue ya kwamba si kila mtu atakuwa anapendelea mafanikio yetu au akafurahikia ndoa yetu, yani ndoa yako au yangu au ya mwingine, na pia hatakuwa anafurahikia yani jinsi gani ambavyo kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri. Sasa la kufanya au ni nasihi nafsi yangu na nafsi yako mtazamaji, ni kwamba ijalie siri yako ni katikati yako na Mola wako, kwa sababu Mola wako hakuna siku atakuwa na wivu nawe, hakuna siku atakuwa na uhasidi nawe, hakuna siku ataona kwamba mbona umeendelea, la, mbona mnaelewana, la, hamna. Kwa hivyo huyu ndio yule mwaminifu peke yake ambaye tunaweza kumwamini katika siri zetu. Lakini vinginevyo basi kuwa makini sana katika kuchagua nani utampatia siri zako. Ndugu zangu, hakika hata mke wako au hata mume wako, chunga, kuna baadhi ya mambo au kuna baadhi ya siri hufai kumfichulia. Hufai kumfichulia kwa sababu kwanza msome, umjue kifua chake, mdomo wake ni mtu wa perepere au vipi. Na wakati unapomjua mtu tabia zake na mienendo yake, basi ni rahisi kuishi naye. Kwa hivyo unapojua kwamba mumeo ni mtu hawekagi siri, basi si kila jambo unafaa kumwambia, na si vibaya. Sharia haijakataza kwamba utakuwa pengine unamficha mkeo au mumeo baadhi ya siri, kwa sababu lau atazijua ataenda kuzimwaga nje, na baadaye itakuwa ni madhara na itakuwa ni matatizo katika pengine biashara au katika ile ile ndoa yenu. Tayib, kwa hivyo haya ndiyo machache ambayo kwamba tungeweza kumalizia katika nasaha yetu ya leo, na zaidi insha Allah tuyatafakari na tuyazingatie yale ambayo kwamba tumeambiwa sawia katika hadithi, katika Qur'ani na katika mifano miwili mitatu ambayo kwamba tumepiga kuhusiana na siri. Na kama ulivyosema, kama naweza kuwa na la kuongezea, naweza kuwa nalo la kuongezea, hasa tunapokuja kuona siri zetu zimefichuka. Wakati mimi au wewe au mwenzangu kaona siri yake imefichuka, nani wa kulaumiwa? Basi wa kulaumiwa ni yule yule mtu mwenye ile siri, yani mwenye ile ile siri ndiye wa kulaumiwa. Kwa mfano kama mimi siri yangu imefichuka, mwenye kulaumiwa ama mwenye nafaa kumlaumu ni mimi mwenyewe, nijilaumu nafsi yangu, kwa sababu Alimamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu wardah alikuwa akisema ama alisema, idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi walama alayhi ghayruhu fahuwa ahmaqu, kama mtu mwenyewe aliona eti huyu ni rafiki yake akamwamini akamdokezea siri yake, Yani yeye mwenyewe alimdokeza mtu ambaye alidhani ni rafiki yake siri yake kwa ulimi wake tena, kisha sasa imekuja imefichuka, unaanza kumlaumu yule aliyeifichua ile siri yako. Ah, wewe bana, nilikuamini, ulikuwa rafiki yangu, nikakueleza siri yangu, nilidhani utanifichia siri yangu, angalia umeniaibisha, angalia umenifanyia kadha. Asema Alimamu Shafi'i, mtu kama huyu ahmaq, manake ni mtu yani hana akili, ni mjinga. Kivipi? Anasema idha daqa sadru lmar'i an sirri nafsihi, kama mtu mwenyewe siri yake ilimchoma choma kwa roho, ilimsumbua, ilimdhikisha, kifua chake kikawa kidogo, hakikuhifadhi ile siri, akaona kwamba amwelezee ashena na rafiki yake. Fasadru alladhi yastaudiu sirra adyaqu. Sasa kifua cha yule mwenye unamdokezea ama unashare naye ile siri, basi kitakuwa kidogo sana kuificha ile siri. Sijui kama haya maneno yameeleweka. Yani ikiwa wewe mwenyewe uliona kifua chako hakiwezi kuibeba ile siri, ukashare na rafiki naye yule rafiki yako kwanza hata itilia manani, maana wewe ndio unajua thamani ama unajua ubaya wa ile siri ama wa lile jambo ambalo unalificha. Wewe mwenyewe ndio ungekuwa na uchungu nalo zaidi, lakini ule wa pili uliyemwambia hatakuwa na uchungu nalo sana. Anaweza kuistiri kwa siku kadhaa, kwa marafiki kadhaa, lakini naye akawa anakona rafiki yake mkubwa wa chanda na pete, maana yake kidole na pete, wa karibu sana, akamwambia nataka nikueleze siri fulani ya fulani, lakini usifanye nini, usiambie mtu. Maana aliniambia nisiambie mtu, lakini mimi nakwambia wewe kwa sababu rafiki yangu. Unaona tayari ishatoka kwako ikiingia kwa rafiki yako. Rafiki yako naye kifua chake hakikuweza kubeba, kikadhikika mpaka kikaona kiitoe kwa mtu mwingine. Sasa itaendelea, huyu rafiki yake naye ako na rafiki. Ndio hivyo sasa, ile siri imeshakuwa dhahiri na imeshafichuka. Lakini unapokuja ukapata kwamba ile siri yako imefichuka, ndugu yangu, usimkasirikie yule rafiki yako, kasirikia wewe mwenyewe, jikasirikie mwenyewe, kwa sababu kama hukuona uchungu na wala hukuona thamani na wala hukuona uzito kueleza rafiki yako, na hiyo siri ni yako mwenyewe na unajua uzito wake, na huyu rafiki ataichukuliaje nzito? Atachukuliaje kwamba eti haifai kutoka? Ataitoa tu. Kwa hivyo fahuwa ahmaq, mtu kama huyo atakuwa ni bwege. Kwa hivyo usilaumu mtu wakati siri yako itakuwa imechipuka, bali jilaumu mwenyewe. Na nadhani muda pia itakuwa imetosha kwa tupunge angalau hewa na tuweze kupata tama la maji, sio?
Alhamdulillah. Naam. Inshallah.
Naam.
Shukran, jazakumullahu khair. Hakuna siri ya watu wawili. The only secret that can last is a secret between you and Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
And that's just a brilliant way to finish up today's episode of ANNOOR. Keep it TV47. We'll still meet inshallah next week, same time, same place. Shukran, jazakumullahu khair to you, Sheikh Jamil Hamza. It's masalama for now. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum.